Sana nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niendelee kuwashukuru sana viongozi wetu wakuu na kuwapongeza kwa namna gani wanavyotuongoza kuhakikisha amani na utulivu unatawala katika nchi yetu. Lakini pia niwashukuru wananchi wote wa wilaya yetu hii ya Chake Chake kwa namna gani wanavyoendelea kudumisha amani na utulivu muda wote, hususan katika hiki kipindi cha uandikishaji. Tupo katika kituo hiki cha uandikishaji cha Matale. Tumeona namna gani zoezi lilivyokwenda kuanzia juzi tarehe 8 mpaka leo tarehe 10, na sasa hivi tuko saa 10 kasorobo. Amani na utulivu umeendelea kutawala muda wote, na kila ambaye ana haki ya kuandikishwa katika kituo hiki amepata fursa ya kuandikishwa. Kulikuwa na changamoto tu ndogo ndogo za kutokusoma kwa madole, na kama alivyothibitisha mkuu wa kituo hiki cha Matale kwamba changamoto zile zote ziliweza kutatuka. Kwa hiyo niendelee kuipongeza na kuishukuru sana kamati yangu ya ulinzi na usalama kwa namna gani walivyonisaidia, kwa namna gani tulivyoshirikiana muda wote wa zoezi kuhakikisha amani na utulivu unatawala kipindi chote. Kwa kweli nishukuru sana kamati yangu. Pia niendelee kuambia wananchi tuendelee kudumisha amani na utulivu muda wote, ili yale matukio ambayo hayastahiki ya uvunjifu wa amani basi yasiendelee. Niendelee kuwaasa wanasiasa wote, viongozi wa vyama vya siasa, kwani wao imeonekana kwamba wao ndio chanzo cha uvunjifu wa amani katika maeneo. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya niendelee kuambia viongozi wa vyama vya siasa, kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu 2025, tuwe na jukumu kubwa kwanza la kuweza kuwasimamia wananchi wetu kwenye kudumisha amani, lakini pia tuendelee kutoa elimu ili kuondoa mtafaruku wa uvunjifu wa amani ambalo si jambo zuri katika nchi yoyote.